Walipofika pale, alimfungulia mlango wa nyuma Chausiku. Chausiku akapanda kwenye gari. Kisha wakawasha gari lile na kuanza safari ya kuelekea kwa mama huyo. Walipokuwa njiani, Chausiku alianza kuangalia nje kupitia kioo cha gari, aliona watu wakiendelea na shughuli zao. Walipofika maeneo ya Tazara, walisimama kwenye foleni kama ilivyokuwa kawaida ya Dar. Kimvua kidogo kilianza kunyesha. Kimvua kile ni kama ilianza kurudisha kumbukumbu za Chausiku pindi aliporudi nyumbani na kumkuta mama yake na wadogo zake wakiwa wamelala chini huku wamefunikwa mashuka. Alipiga kelele ghafla Chausiku iliyoambatana na machozi, machozi yasiyokauka. Mama! Baada ya Chausiku kupiga kelele, zilimshtua sana mama yule. Muda huo foleni nayo ilikuwa tayari imesharuhusiwa. Mama huyo aliendesha gari hadi kwenye kituo cha abiria, akapaki gari hilo. Kisha akashuka na kwenda siti ya nyuma ambapo Chausiku alikuwa akilia sana. Chausiku, Chausiku, we Chausiku, alimuita kwa sauti ya upole sana, ambapo Chausiku hakuweza hata kuitikia kutokana na maumivu aliyokuwa anayapata. Mama angu, wadogo zangu wamekufa. Sitaki kuamini. Sitaki kuamini. Sitaki. Aliendelea kulia Chausiku huku akitaja majina ya wadogo zake pamoja na mama yake. Mama huyo aliyekuwa amemchukua Chausiku alijitahidi sana kumbembeleza, ambapo ulichukua muda kidogo mpaka Chausiku kutulia. Alipotulia Chausiku alimsikia mama yule akisema kwa sauti ya upole sana, huku naye akibubujikwa na machozi machoni. Usijali mwanangu Chausiku. Kwanza leo niite mama. Mimi ndio mama yako na mimi ndio baba yako, sawa? Aliongea mama huyo, ambapo Chausiku alianza kutokwa na machozi. Chausiku alishtuka sana baada ya mama huyo kumwambia kuwa kuanzia leo yeye ndiyo baba yake na yeye ndiyo mama yake. Kwani baba na mama wako wapi? Aliuliza Chausiku. Kisha akamwona mama huyo akizidi kutiririkwa na machozi. Chausiku mwanangu, baba yako hakurudi nyumbani siku ile, ila alipatikana asubuhi akiwa naye amefariki kwa kupigwa na watu wasiojulikana. Pole sana mwanangu. Kabla mama huyo hajamalizia sentensi yake, Chausiku alijikuta akilia huku akimlaumu Mungu kwa kuichukua familia yake. Chausiku alijihisi hana thamani tena ya kuendelea kuishi bila ndugu zake aliyokuwa amewazoea. Chausiku hakuweza hata kwenda kuwazika ndugu zake, kwani kama ilivyo kawaida ya dini yake tayari ndugu zake walikuwa wameshazikwa. Aliumia sana binti huyu Chausiku, kwani kuzimia kwake kumemfanya ashindwe kuwaaga ndugu zake. Alilia sana. Ndipo baadaye Chausiku alitulia. Mama yule wa hiari alirudi kwenye usukani wake na kuendesha gari hadi nyumbani kwake, ambapo ndiko atapokuwa anaishi Chausiku. Nyumba ilikuwa nzuri sana kitajiri. Chausiku hakuamini kabisa kama mama yule atakuwa anaishi peke yake, kwani ukubwa wa nyumba hiyo pamoja na gari zake mbili zilizokuwa zimepaki pale ziliashiria kwamba mama huyo atakuwa ana mume wake ambaye atakuwa anafanya kazi huko TRA. Kumbe sio ni utajiri wake tu, anaishi peke yake pia mwanamke huyo. Chausiku alianza maisha mapya katika nyumba hiyo ya kifahari. Siku zilikatika, wiki zilipita, miezi ikazidi kusonga, miaka ikakatika. Mama huyo alikuwa anaitwa Auntie Vanessa. Aliishi vizuri sana na Chausiku aliyekuwa darasa la 7 kwenye shule moja hivi nzuri ya kitajiri. Chausiku aliachua urithi wa umbo zuri na mama yake Fatuma. Umbo hilo lilizidi kuwa gumzo pale mtaani na huku shuleni. Sura yake nzuri aliyoirisi kwa babake Mzanzibari mwokota makopo ilizidi kuwachanganya wanaume wengi sana. Kila sehemu aliyokuwa anakatiza Chausiku, watu walikuwa wanamkodolea macho. Alikuwa ni msichana mzuri sana. Siku moja Chausiku alipotoka shule, aliitwa na Auntie Vanessa na kumwagiza vocha dukani. Mwanangu Chausiku, pole sana na masomo mwanangu. Asante mama. Mwanangu Chausiku, naomba ukanichukulie vocha pale dukani, sawa? Chausiku alipokea pesa hiyo aliyopewa kwenda kununua vocha. Alipofika dukani Chausiku alimpa hela Mangi ili ampatie vocha aliyokuwa ameagizwa. Cha ajabu akapatiwa anachokitaka, kisha akarudishiwa na pesa yake. Sikia, usimwambie anti yako eh? Chukua hii utanunua chochote, sawa mtoto mzuri, alisema Mangi. Kisha akamwongezea noti ya shilingi 10,000 Chausiku, ambapo Chausiku hakusita kuipokea. Mtoto mzuri, sikia, baada ya urudi tena nikupe na zingine. Chausiku alipoyasikia maneno hayo ya Mangi alitabasamu sana, kisha akaitikia kwa kichwa. Chausiku japo alikuwa anapewa pesa na anti yake Vanessa, lakini alizitamani sana pesa za Mangi. Chausiku alitamani kurudi tena kwa Mangi, lakini anti yake alikuwa akichezea simu yake. Basi Chausiku aliendelea kusubiri hadi anti yake aingie chumbani kwake ili yeye akimbie aende dukani kwa Mangi akachukue zile pesa alizoahidiwa na Mangi Mtata. Hata hivyo, haikuchukua muda, anti yake Vanessa aliingia chumbani kwake kwa ajili ya kwenda kujipumzisha, kwani muda huo kiza kilikuwa kimeshaingia ingia. Chausiku alinyata taratibu akafungua geti lao kwa utulivu sana na kuanza kuelekea kwa Mangi Mchaga aliyeahidi kumpa pesa Chausiku. Chausiku alielekea kwa Mangi. Alipofika alimkuta Mangi anahudumia wateja. Ilimbidi Chausiku akae pembeni kwanza hadi Mangi Mtata amalize kuhudumia wateja wake. Mangi alipomaliza kuwahudumia wateja wake hakuamini macho yake kwamba Chausiku amerudi kweli. Chausiku, umerudi mtoto mzuri, aliongea Mangi. Wakati huo Chausiku anatafuna tafuna kucha zake kwa aibu. Nimeijia hela. Oh, wow. Umeijia hela mtoto mzuri. Aya, zunguka huku uchukue, zunguka. Duka la Mangi lilikuwa na chumba pale pale, japo Chausiku alikuwa ni mwoga sana. Alivaa roho ya ujasiri akazunguka hadi chumbani kwa Mangi ili tu aweze kupewa pesa zake. Alipofika, Mangi alimshika mkono Chausiku akamvuta hadi kitandani kwake na kumkarisha. Chausiku naye akakaa tena bila wasiwasi. Ndipo Mangi akatoa noti mbili za 10,000 na kumwambia Chausiku, hela hizi hapa Chausiku, ila kuzichukua mpaka uniruhusu nikushike kidogo.
Aliongea Mangi Mtata huku akimsogelea Chausiku ambaye aliona kawaida tu kufanyiwa hivyo. Alijua kufanyiwa hivyo atapewa pesa zake. Umekubali eh? Mtoto mzuri, umekubali? Aliulizwa tena Chausiku huku akizidi kusogelewa na Mangi.